Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko hapa kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wao ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MEDEAMA hapo baadaye majira saa 10 kamili za jioni. Yuko hapa shabiki ambaye anatokea maeneo ya Mbagala. Karibu tuzungumze naye, tumsikie yeye ana lipi la kutuambia kuhusiana na mchezo huu wa leo, matumaini yao kama mashabiki, ikiwa jana mtani wao ametoka kufanya balaa dhidi ya Wydad. Ndugu yangu, vipi?
Kwema, habari yako dada?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu bwana.
Uzima upo?
Kama kawaida.
Tuambie, mapema sana umejitokeza hapa Benjamin Mkapa, bila shaka matumaini yako ni makubwa.
La muhimu mimi nilichoona hapa ni pointi tatu. Japokuwa kuna wengine wanakuambia kwamba sisi wapige uli tano, sijui sita, mpira una matokeo ya ajabu. Si pointi tatu ndo muhimu basi, hamna kitu kingine cha ziada. Na vivyo tumemheshimisha bosi wetu kutulipia, japokuwa wengine wanaongea majungu, oh wamelipia, lakini bosi wetu sisi. Sasa wao kinawauma nini?
Hebu rudia hapo.
Yaani watu wanatia majungu, umenielewa eh? Kwamba wamelipiwa, sawa, sisi ndo bosi wetu, basi wao walipiwe kama kinawauma yani. Wamelipiwa, sisi tutekeleza bure, sisi bosi wetu, au tuwaazime basi wao mchukue basi.
Kimtaka mnawapa.
Tunampa kwa sababu unaona wanaita majungu ambayo yana maana. Wao wameshindwa. Jana wenyewe nilivyoangalia uwanja sijaona kitu. Umeona uwanja ni mweupe sana kiukweli. Ile ni papatu papatu, mara wanamuimba si nani yule mvamia ile nani anaitwa?
Onana.
Sio Onana, sio Onana, mimi simuelewi yani unaona? Papatu papatu tu ndio imemsaidia tayari anaimba. Oh, sisi tuna professional wachezaji wakubwa.
Bala, Onana jana sikafanya balaa au hujaona balaa la Onana?
Bwana papatu papatu dadangu pale hamna chochote. Onana ile papatu papatu, mimi nakwambia ukweli. Kama utamuona mchezaji mzuri tukutane dabi ambayo ya pili ndio utaona shughuli yake iko vipi.
Onana huyo.
Huyo Onana tuone atagusa chochote, atakutana kitasa ambao kiko chini hapo, unakijua?
Nani?
Mzanzibari yule. Anafunua yani hatari yani. Yule ndio beki wa kitaifa kwanza. Si umenielewa dadangu?
Nyinyi jana mliutazama mchezo wa mtani.
Mpira mbovu kiukweli, sisi sijaona mpira. Sijaona mpira.
Mpira mbovu.
Mpira mbovu. Huyo wenyewe wanaomdai kocha wao. Sisi tumemtoboa kidude kimoja kule kwao. Sasa hapa tunataka tujumuishe kwamba sisi tu kupiga kile sio kwa makosa. Hapa tunataka tukufunge kihalali.
Namsubiri tena kwenye dabi.
Dabi tunamkunguta dadangu, shika maneno yangu afu nitafute siku.
Leo vipi dhidi ya MEDEAMA? Mlipata naye suluhu kule kwao, leo yuko nyumbani kwenu, sebuleni kwenu, amekuja mlipozaliwa.
Kifupi unajua mimi naweza nikasema ile mechi si hajapata suluhu. Kwanza tuliwafunga, tulikakataliwa, ila sasa hasira zetu za kule zinakuja kuhamishia hapa Benjamin Mkapa. Hatoki. Sisi muhimu pointi tatu. Ila akikaa kwenye mshono anakula tano kama kawaida yetu. Akiingia kwenye mfumo anachezea tano. Kawaida.
Target ni alama tatu.
Basi tumepiga kidude kimoja basi ila akikaa tu vibaya anakula mkono.
Wanaonekana wana wachezaji fulani hivi strong, wana nguvu, wanaweza mikiki mikiki. Hii haiwatishi pengine kama mnakutana na watu chuma na nyinyi wenyewe mkiwa chuma?
Sisi wenyewe tunao wachezaji ambao wamejaa na wana nguvu. Hakuna mchezaji ambao wa kupusha akadondoka kule, hamna. Sisi tuko imara dangu. Tuna imani pointi tatu muhimu hapa kwetu. Hatuwezi kupoteza. Tukipoteza mechi hii imekuwa ni ngumu sana. Kwa lazima tutoboe ili tusonge mbele. Hili na hao ambao yani mpaka sasa hivi wametulia hivi. Wanasikiliza Yanga inafanya nini.
Kina nani wametulia wanasikiliza?
Hao upande wa pili wanajiita sasa wanaitwa Misomisondo, sijui ndio jina lao. Sisi tunasajili mchezaji Zanzibar, wao wanasajili Misomisondo aje kuburudika nini sasa? Hapo mwisho wa siku tunakutana, oh wachezaji wetu sisi wanaanza kupigana kelele. Tumewaambia wasajili wachezaji. Yanga na wachezaji wakubwa. Na tutafika na bado na kudokezea kidogo na dirisha dogo namba 9 wanaosema kelele, Mayele akasome.
Namba 9?
Mayele akasome, kifaa kitoshuka hapo utaniambia mwenyewe dadangu.
Anarusha kifaa.
Hatari dadangu.
Acha basi.
Oho, soma siara ninachokwambia. Watapata tabu sana. Wao na tukirudi ligi ya Tanzania nafasi ya tatu wanakamata mwaka huu.
Mmeshawapa mpaka nafasi ya kushika.
Ya tatu Azam hawezi kubali kushuka nafasi ya, yani Azam nafasi yao ya pili, Yanga nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya tatu. Hiyo wataki wasitaki.
Mmeshawapangia.
Tayari zamani.
Umempata kocha sio unajua walio.
Kocha gani bwana yule kocha yenyewe bouncer na sio alafu waangalie watapigwa makofi na sio kocha anamtoa kupiga watu makofi yule. Waangalie sana.
Ah bana we.
Hai mimi nakwambia dada.
Mchika.
Benchika atakuwa benchi mimi nakwambia.
Mtu wa boli. Unajua na boli lake boli la maana limepigwa.
Mimi sijaona mpira. Yeye ndio mimi silazimishe, mimi sijaona mpira. Mpira mzuri uko Yanga peke yake. Yaani ukiangalia mashindano makubwa, angalia mimi jana nimetizama kati ya Pyramid na nani wale na Mamelodi. Hakuna mpira, mpira uko Yanga peke yake. Mimi nakwambia dadangu, wale kama unakutana na sisi wale, hao watatambua yani.
Hata mpira la maana rudi hujaelewa.
Sijaona.
Mpira upo Yanga.
Peke yake ndio ina wachezaji professional wanajua kuchezea mpira.
Ukitaka starehe zote njoo Yanga bwana. Si umeelewa? Ukitaka mpira burudani njoo Yanga. Kuna mtu Skudu kule anakuletea mpira burudani, lakini tushashinda afu ndo anafanya mambo yake kati. Ehe. Lakini kule hakuna. Mtu akiiga mtu chali yuko kule kadondoka miguu juu. Sasa utakuiga Skudu tena ufanye nini? Eh?
Kwenye mechi mbili mlizocheza za mwishoni, hapa mcheza dhidi ya Ahly, nyingine mkacheza dhidi ya MEDEAMA. Aliyefunga magoli mpaka ipelekea suluhu ilikuwa ni Profesa Pacome. Unazungumziaje kiwango chake eh?
Yule ni fundi wa mpira. Kiukweli da, mimi ninapocheza yule mtu yani kwanza nakuwa natulia pembeni naangalia burudani. Ni mchezaji ambaye anajitambua. Ni mchezaji ambaye anatoa maamuzi haraka haraka afanye kitu gani kwa wakati gani. Sasa kapiga bridge, kuna mwingine naye kapiga bridge. Sasa nini? Eti anaonekana Pacome.
Nani kapiga bridge? Nani kapiga bridge?
Ah, umjui dada yangu tena rafiki yangu, sio mweka ngoma sio nani?
Muona
Kapiga bridge naye watu, ha, yule Pacome, ambia sio Pacome yule. Yule mkata viuno wa Kongo hapo kati hapo.
ngoma
Ngoma si mkata viuno wa Kongo dadangu.
ila boli anajua.
Ah, mle mwilini mwake na sio vyuma tupu mle, hamna kitu. Ule ukimgonga tu biashara imeisha. Ndio unakuta anacheza kiujanja, anacheza anagusa na kaa pembeni. Hawezi kugongana yule muda wote.
Sema hata nyinyi mlikuwa mkimuhitaji mkanyang'anywa airport.
Dada, hakuna mchezaji yoyote ambaye mzuri eti akaibiwa airport, wewe atakuwa na matatizo. Wewe unaamini hicho kitu? Eh? Hasa hatujai kuibia mchezaji hata siku moja, ila sisi ndo tunawazidi wao ujanja. Walimtumia yule mtoto mtumbwi, sisi tukamtumia ndege.
Yupi tena?
Si Mzanzibari udogo yule, Shani.
Ah, huyu Sheikh Hamis.
Yule alitumia mtumbwi. Sasa wewe kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam mchezo na mtumbwi. Sisi tukamletea ndege mwanangu, chachukua mtoto, niende huko. Ah, ngoja nirudi huko kwa wananchi. Kalala mtoto katulia zake. Afiki town anakula upepo.
Kwenda mwewe.
Hawezi kwenda kukaa Bunju huko ndani ndani ukafanya nini bwana, tabu tu vivumbi kibao. Yuko hapo hapo anakula upepo mtoto, ni safi. Anachotaka anapewa ni. Dadangu.
Kwa usajili huu mna hakika mnashusha vyuma, maana kumepoa toka mumshushe Sheikh.
Bwana wewe bwana. Mimi nakwambia vipi? Tuache kwanza tumalize hapo, alafu uone vyuma vinavyoshuka. Aucho na ndugu yake pale katikati kumsaidia. Tisa pale ipo.
Kiungo analetwa
Hatari. Wewe dada unatafuta nakwambia hatari.
Dr. Khalid Aucho.
Anachoka na majukumu, lazima asaidiwe, lazima asaidiwe.
Kiungo bamia. Mna Mudathiri, bado mnataka kuongeza wengine.
Ndio maana nataka pale Yanga ikiwa viungo katikati.
Mna Babu Kaji.
Yanga tukiwa na viungo katikati ndio tunamaliza kila kitu. Mwenyewe nadhani. Dadangu. Kwa hiyo MEDEAMA hapo. Kaisha.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Hii ina ishara gani? Pengine uwanja mnaenda kuutengeneza unakuwa full house au mna jambo lenu?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwanja utajaa na utatapika kwelikweli. Sisi tukiwa na jambo letu sisi hatuna dogo. Uje uzuri wa wananchi ukiwaita wanaitika. Sio wengine, wengine ukiwaita sio sisi tumeweka show si Mbagala wanao wameenda kuiga. Unajua wale washaambiwa igeni kwetu sisi. Ila wanajifanya hawataki kuiga, kumbe wanaiga vile vile. Sio umeelewa dadangu? Wananchi siku zote ukiwaita wana kitu hicho, wanajaa.
Kwa leo mnajaa.
Yaani vibaya na mtu anakufa mtu hapa. Hatuwezi kufanya.
Mnamchinja.
Tunachinja vibaya. Ikitokea anakula hizo hizo kama nilivyokuambia mvua tano biashara imeisha. Umeelewa dadangu?
Ikitokea wamejichanganya
Wamechanganya tano kama kawaida nodi zetu. Tunapungiana salama. Jamani kwema jamani. Nendeni salama.
salama, kwa sababu sasa hivi watu washafanya jambo lao jana, wanasubiri nyie tu.
Jamani nendeni salama kwenu. Wale watoto wadogo papato papato mpira papato papato usifanishe na Yanga dadangu, mimi nakwambia wale. Wale papatu papatu. Wale jamaa wameshachoka maskini ya Mungu. Refa nani yule nani kocha wao ashamfukuzaga, kocha mpya ajui afahamu mpange nani mpange nani itakuwa. Unafunga tu watu kama wale. Si umenielewa dadangu?
Shukrani sana.
Asante dadangu.